Tangaze TV. Full Deliverance.
Leo nazungumzia mambo yanayomfanya mtu ajikute anapitia wakati mgumu katika ulimwengu wake wa roho. Hayo ni mambo ambayo nataka uyaelewe. Si kila wakati mgumu, narudia tena, si kila wakati mgumu Mungu amekuacha. Nataka uelewe jambo hilo. Si kila wakati mgumu Mungu amekuacha. Amen, amen. Na sio kila wakati mgumu Mungu ameusababisha. Amen. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anauruhusu na kuna wakati mwingine Mungu hauruhusu, ila unaruhusiwa na tabia zako. Amen, amen. Kwa leo nataka nizungumzie mambo yanayokufanya wewe unapitia wakati mgumu. Yaani unajikuta unapitia wakati mgumu katika ulimwengu wako wa roho. Yaani unaota ndoto za ajabu, umeokoka. Unaota ndoto za ajabu, umeokoka. Unapambana, umeokoka. Yaani mambo yanayokufanya upitie wakati mgumu katika ulimwengu wako wa roho. Kwa nini unapitia mambo wakati mgumu? Kwa nini una scratch ulimwengu wa roho? Kwa nini mambo yanakuwa hivyo? Nataka leo nikupe uwazi uwazi. Amen, amen. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza linalomfanya mtu apitie wakati mgumu katika ulimwengu wake wa roho ni tabia zake mwenyewe. Ni tabia zako mwenyewe zisizofaa machoni pa Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Hiyo ni jambo la kwanza. Tabia inaweza ikasababisha ukawa unapitia wakati mgumu. Tabia inaweza ikasababisha kwa 100% ukawa unapitia wakati mgumu au wakati mzuri. Sema amen. Hebu tuseme kwa pamoja, tabia ya mtu inaweza kuwa chanzo cha mtu kupitia wakati mgumu au cha mtu kupitia wakati mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapoendelea, jaribu kuchunguza tabia yako, alafu uitubie uone kama mambo hayabadiliki katika ulimwengu wa roho. Sio unaelewa vizuri eh? Mambo yanabadilika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana ni kwamba unapobadilika kitabia, ulimwengu wa roho nao unabadilisha uelekeo, unaanza kutembea na wewe katika kusudi unalohitaji. Sio unaelewa vizuri eh? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo namba moja ni tabia zako mwenyewe. Kuna tabia ambayo mimi siijui, wewe unaijua. Kila mtu aliyoko mahali hapa anajua kabisa kwamba nina jambo hili. Kwa hiyo tabia zako mwenyewe. Sema tabia za mtu mwenyewe. Angalia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Ninasoma, imeandikwa, msidanganyike, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tafsiri ya neno hili, tabia mbaya inaiharibu tabia njema. Maanake ni kwamba tabia yako inaweza ikaharibu mema yako. Sema amen. Narudia tena, tabia yako inaweza ikaharibu, ndiyo tafsiri ya hili neno.
Kwamba tabia yako isiyofaa mbele za Mungu inaweza kuharibu mema yako yakaharibika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linasema msidanganyike, kwamba mtu yoyote asiwadanganye kwamba mtu mbaya aweza kufanikiwa katika mema wakati ni mbaya. Hapana. Anasema mtu mbaya ataiharibu tabia njema. Kumbe tunaona 100% tabia njema iweza kuharibiwa na tabia mbaya. Kuangalia upo katika eneo lipi? Kwa nini unaahidiwa mambo hayatokei? Kwa nini unaomba alafu baadaye unajikuta unapitia wakati mgumu ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unanielewa vizuri eh? Amen. Amen.
Amen.
Tumeelewa vizuri eh? Tumeelewa vizuri eh?
Amen.
Tumeelewa vizuri eh?
Amen.
Tumeelewa wote. Kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 3. Isaya sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Isaya sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Biblia inasema, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya tabia zao. Unaona vizuri? Waambieni walokole watakuwa heri, maana watakula matunda ya tabia zao. Maana ya tabia zao ni nini? Matendo. Neno matendo yao maana yake tabia zao. Kwamba utabarikiwa kutokana na maamuzi ya tabia yako. Tabia yako ikiwa mbaya inaamua mabaya. Tabia yako ikiwa njema inaamua mema kwenye maisha yako. Amen, amen.
Amen.
Kwamba waambie walokole, waambie Wakristo, waambie wacha Mungu, waambie watakatifu, waambie wenye haki watakuwa heri, watakuwa heri. Neno heri yani watabarikiwa, watajazwa na wingi wa baraka, kwa sababu watakula sawasawa na tabia zao zilivyo. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kama tabia yako ni matusi, kama tabia yako ni zinaa, kama tabia yako ni kiburi, tabia hii itakuwa inaharibu mema kila kukicha. Tabia hii itakuwa chanzo cha huduma kuharibika. Tabia hii itakuwa chanzo cha duka lako kuisha. Tabia hii itakuwa chanzo cha maisha yako kufeli. Sasa anasema waambie wenye haki watakuwa heri, watabarikiwa, watainuliwa na Mungu aliye juu kwa sababu ya tabia zao. Haleluya. Angalia mstari wa 11. Mstari wa 11. Anasema ole wake mtu mbaya. Angalia mbele. Ole wake mtu mbaya, unajua maana yake? Ole wa mtu mwenye tabia mbaya. Jamani, nakusaidia. Nakupa ujumbe ambao Mungu anatoa kusema nami muda punde uliopita. Kwamba ole wa tabia mbaya. Tafsiri yake nini? Ole wa mtu mwenye tabia mbaya. Ole wa mtu mwenye tabia mbaya. Hebu sema mwaka 2020. Naomba nitembee katika tabia njema. Hebu sema Bwana Yesu, mwaka 2020 ninakusihi, naomba nitembee katika tabia njema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Angalia, anasema ole wake mtu mbaya. Ole wake mtu mbaya. Tafsiri yake ole wa mtu mwenye tabia mbaya. Ndio maana yake. Amen, amen.
Anaendelea anasema hivi, shari itakuwa kwake. Shari maana yake ni nini? Umasikini, balaa, magonjwa, mapepo yakitaka kulisha mtu chakula usiku yatakuja kwako. Ukiona mtu anakwambia jana nimekula, nimelishwa nyama na ugali, alafu nimelisonga mwenyewe, nikalipakua mwenyewe, nikawa nalikung'uta mwenyewe, ujue katika ulimwengu wa roho unazo tabia ambazo zinamfanya shetani aendelee kukushikilia na wewe uzidi kuwa halali ya maisha yake. Sio, unaelewa vizuri?
Amen.
Lakini ukiamua kwenda zaidi ya kutokulishwa, ni lazima ukatae baadhi ya tabia zilizo kwenye maisha yako.
Amen.
Chochote ukikikataa, binti yangu, kinakukataa. Chochote ukikikataa kinakukataa. Chochote ukikitubia kinaondoka. Lakini kama hutatubia utaendelea kuwa vile vile. Anasema shari itakuwa kwake mtu huyo. Shari maana yake ni nini? Majanga yote uyajuayo, majanga yote uyajuayo, magonjwa yote yatakuwa kwako. Matatizo yakija Dar es Salaam, mlango wa kwanza kupiga hodi na kugonga ni nyumbani kwako. Akiruhusiwa mafua huko, hodi ya kwanza nyumbani. Zikiruhusiwa malaria, hodi ya kwanza nyumbani kwako. Ikiruhusiwa ukimwi, hodi ya kwanza nyumbani. Ikiruhusiwa ukame, hodi ya kwanza nyumbani. Anasema shari itakuwa kwake mtu huyo, tena nyumbani kwake. Anasema shari itakuwa kwake. Alafu anaendelea anasema hivi, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake. Kwa maana atapewa thawabu ya yale anayoyatenda. Tumeelewa vizuri eh?
Amen.
Tulikuwa kwenye tabia nini?
Ya kwanza.
Tulikuwa kwenye tabia ya kwanza. Amen, amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tulikuwa kwenye jambo la kwanza, tabia. Alafu jambo la pili, yani namba mbili, jambo la pili, roho ya kiburi. Roho ya kiburi. Roho ya kiburi. Kiburi kwa majirani, kiburi kwenye ndoa, kiburi kanisani, kiburi kwa ndugu zako, kiburi kwa kila anayekuzunguka. Roho ya kiburi. Kiburi kinaweza kukaa sehemu kuu nne. Yaani kiburi kinaweza kukaa sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza, kiburi kinaweza kukaa ndani ya ndoa au ndani ya nyumba ya mke na mume. Amen, amen.
Amen.
Sehemu ya pili, kiburi kinaweza kukaa kwenye miradi na biashara na hela zako. Roho ya kiburi huwa haistawishi. Roho ya kiburi huwa inadumaza. Hebu sema, roho ya kiburi huwa haistawishi. Roho ya kiburi huwa inadumaza. Hebu sema, roho ya kiburi huwa haistawishi, huwa inadumaza.
Roho ya kiburi
Unaweza ukawa umesoma na una elimu nzuri, lakini roho ya kiburi ikawa chanzo cha wewe kudumaa. Sijui naelewa vizuri eh? Nataka niongee uelewe vizuri. Nataka uniazime masikio yako. Leo utakutana na Mungu kwenye maisha yako. Amen, amen. Amen, amen. Roho ya kiburi nimesema inaweza kukaa ndani ya nyumba au ndoa. Na roho ya kiburi inaweza kukaa kwenye miradi, fedha, kwenye fedha, biashara. Nikasema roho ya kiburi huwa ina tabia moja, hainaga tabia ya kustawisha, ila ina tabia ya kudumaza na kuharibu. Sema amen.
Kaitangaze TV. Full Deliverance.